Mpya. Kwa hakika ni tofauti kabisa mibuyu ile na Mungu huyu. Wale wanaopiga magoti kwenye makaburi wakasema na masharifu, wakasema na mitume, tofauti kabisa hawa wanaowaomba na Mungu huyu. Na ukipiga takbira kuhirimia ujijue tu umesimama mbele ya nani, Mungu mwenye mambo namna gani, matendo yake namna gani, nguvu zake zikoje, hikma yake ikoje, ilmu yake ikoje. Anasema walamma balagha ashuddahu, alipofika Nabii Musa katika hali yake ya kuwa na nguvu, anajiweza, anakwenda na kurudi, wastawa, na kusitawi katika mwili vizuri, yani hemoglobin kama itapimwa itaonekana iko katika milango ya 100%. Hana upungufu wowote kiafya. Wastawa, na akasitawi kwa kila kitu, yani hayuko katika upungufu wa kuona kwa macho kilichoko mbali, hayuko katika upungufu wa sikio lake asikii vizuri, hayupo katika homa ya mifupa kwamba labda kila wakati damu yake inapungua mwilini atahitaji damu atiwe. Yupo katika hali ya istiwa, wastawa, na akasitawi. Manake Mwenyezi Mungu ndo anamtayarisha kumkwenda kumpambanisha na Jabari al-Anid ambaye anajiita Mungu mkubwa. Anasema alipofikia steji hii, atainahu, jambo la kwanza tulimlea mwenyewe Nabii Musa, tukampa yeye hukman, hukumu. Tukampa hukumu Nabii Musa. Hukumu manake ni akili kufanya kazi barabara kwa kuchambua mambo vizuri. Ana hukumu kila atakalo lake mwenyewe na la mtu mwingine, na akipanga mipango yake inakwenda up to date. Yu'til hikmata man yashau, Mwenyezi Mungu humpa hikma amtakaye. Wa man yu'tal hikmata, na yule aliyepewa hikma huyu faqad utiya khairan kathira, ndiye aliyepewa khairi nyingi. Lakini wama yadhakaru, hawakumbuki hayo illa ulul albabi, isipokuwa watu wenye akili timamu za kibinadamu, hazikuchafuliwa na mandras wala kokeni, ziko fit kabisa, zinafanya kazi. Hafiki mtu akawa yuko katika hali mbaya ya kutoka madenda, hana uhai mpaka ajanusishwe kokeni. La, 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 la. Sio akili ile, alikuwa na akili timamu kabisa. Waman yuta alhikmata, aliyepewa hikma kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema ni kuliko aliopewa mali. Aliyopewa mali kama hana hikma, anaweza akakuta mali yake inamvua nguo, inamuadhiri, inamtupa jaani mali hiyo. Lakini aliyepewa hikma ndiyo faqad utiya khairan kathira wama yadhakaru illa ulul albabi. Walamma balagha ashuddahu, na wakati alipofika Nabii Musa katika umri wa kuwa na nguvu, yani baligha hiyo, wastawa, na akasitawi kwa kila kitu katika mwili wake. Atainahu, hapa tulianza kumpa hukman wa ilma, hukmu na ilmu, kwa sababu katika steji kama hii ya mtoto wa kiume shababi, anaanza kuwa na nguvu, anaanza kusitawi. Hapa kama hakupewa hukma na ilma, basi umri wake wa ujana utamtosa pahala pabaya. Anapokuwa kijana wa Kiislamu barobaro, kule Mombasa wanatumia lugha hiyo, barobaro, yani yuko kuanzia kwenye rotation pale, umri mbaya sana ule, na itakuwa hatari zaidi kama atapata grupu za mtaani mbaya. Fikra zake pale zitakuwa kama ni ng'ombe aliyotiwa shemere, kila anachokiona na wenzake anaona haya ndiyo maisha, na huenda akajihesabu mjinga kuonekana na swali, mtu wa darsa, mtu hivi. Wenzake atamwita majina ya ustihizai kwamba anamvunja moyo, ah ustazi, ah ustazi, ah wewe utaweza hapo, wewe ustazi bana. Yaani anampa lugha kama ile apate kujiona, ah mimi kumbe duni sana mimi, wenzangu wako katika maendeleo, wenzangu katika hivi na hivi. Wallahi atafika wakati mpaka nguo za hishma na taadhima za kutokeza mbele za watu azidharau, na atake vindengetera wanaovaa vijana, aone hivi ndo nguo za kuvaa binadamu. Awe anathubutu kupita kwa baba yake na mama yake kwenye vipaja vimekaa viguo hivyo, havijulikani mbele wala nyuma, na ilhali wazee wake wanahangaika kumshonea nguo za hishma na taadhima. Huenda Kwa sababu ya yale anayoona mtaani. Umri huu ni mbaya. Mwenyezi Mungu upesi anakimbilia kusema Musa tulikimbilia kumpa hukman wa ilman, na anasema kama alivyosema kwa Nabii Yusuf, naye vile vile Nabii Yusuf, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilman. Kule aya ikamalizikia wakadhalika najzil muhsinina, na hapa vile vile wakadhalika najzil muhsinina. Na kama hivi sisi ndivyo tunavyoendelea kuwalipa wanaotenda mazuri wote, hata kama si mitume, madhali wanafikia umri huo, tunaanza kwanza kuwajenga kimaarifa, tunawajenga kiakili, tunamjaza hukumu nyingi kwenye kichwa chake na tunampa ilmu. Na ilmu ya mwanzo anaopewa mtu kumjua Mola wake kwanza, kabla hajapewa chochote chingine kile, anaanza kujulishwa, wewe ni nani, binadamu, cheo chako ni kipi, yuko aliyokuumba, cheo chake ni kipi, anataka nini aliyekuumba, na kwa nini akakuumba. Mwenyezi Mungu anaanza kumpa kila anaotenda mema tokea katika utoto wake, na kama wazazi wake wameondokea kuwa ni wema, basi naam, Mwenyezi Mungu hivi ndivyo anavyolea viumbe. Wakadhalika, na kama hivyo, najzil muhsinina, sisi ndivyo tunavyowalipa wanaofanya mazuri. Watoto wao wanapofika katika rotation, umri ya kubaligha ile, tunawapa kwanza hukman wa ilman. Wakadhalika najzi almuhsinina. Nabii Musa alayhi salam hali yake ndiyo hiyo hivi sasa. Wadakhala almadinata, siku moja Nabii Musa akaingia ndani ya mji, katika tembea tembea yake na randa randa yake, yeye mtoto wa watu, analelewa nyumba kubwa, hali yake tofauti na vijana wengine. Katika randa randa yake siku moja akaingia ndani ya mji, ala hini ghaflatin, katika wakati wa mghafiliko, watu wenye uwezo wakishiba hulala wakati huo, basi mji unakuwa kimya saa fulani hivi, mchana mchana baada ya dhuhuri hivi, baadhi ya mahala mji huwa kimya, watu wenye uwezo na nafasi zao hujipumzisha kulala baada ya kushiba. Katika wakati wa ghafla min ahliha, kughafilika mji huo na watu wake, watu wake wameghafilika, mambo mengi ya nje na kuwa mtu hayaangalii. Fawajada fiha, kutahamaki Nabii Musa akakuta ndani ya mji huo rajulaini, kuna vijana wawili wanaume. Rajulaini, watu wawili. Watu wawili hawa yaqtatilani, wanapigana, vumbi linaruka pale, ngumi mtawalio, kikiri kakara, patashika nguo chanika, kidole machoni. Ha! Musa katokeza pale pana ugomvi. Hadha, huyu mmoja alipomwangalia, min shiatihi, ni katika jamaa zake katika Bani Israili. Kwa ndugu yangu huyu, kamjua vizuri. Wa hadha, na huyu mwingine, min aduwihi, ni katika upande wa adui yake Musa. Kumbukumbu Musa ameondoka nayo katika kichwa chake. Amekuwa akipata nafasi na mama yake tokea anamnyonyesha mpaka anaondokea kutambaa tambaa. Wanapokuwa peke yao mtu na mama yake, huwa anamwambia umeponea chupuchupu kuchinjwa mwanangu, huyu alikuwa anataka kuue, huyu kapata habari kwamba utawala wake utaondoshwa na kizazi katika Bani Israil. Ala, ala, basi hapa tumo katika nyumba hii, tahadhari mwanangu, mti na macho, mti na macho, usijitokeze, usifanye mambo hapa mpaka kaharibika. Hapa tuna Mungu wetu hapa, hatujui Mungu kapanga nini. Toba ya Rabbi katuleta katika nyumba hii. Na mimi mama yako nilipata ilhamu maalum wakati nina hofu nikufanyeje mwanangu. Ilhamu inanambia mwisho ya kwamba fa idha khifti alaihi fa alqihi fi tabuti, mweke kanza katika sanduku, fakdhifihi fil yammi, halafu uende ukamrembee katika River Nile. Na nikaambiwa falyulqihi al-yammu bisahil, River Nile itakwenda kukutua katika ufukwe pambizoni mwa nyumba ambazo yaakhudhu aduwwun li wa aduwwun la. Musa akawa nayo ile, naishi kwa adui yangu na adui wa Mwenyezi Mungu pia anayo.
Na ndiyo maana alipowakuta hapa watu wawili wanapigana, alimfahamu upesi jamaa yake wa kibani Israel. Wa hadha, na huyu mwingine anaopambana na Myahudi alikuwa ni aduwihi, ni katika adui yake. Fastaghathahu, akaomba nusra, akataka asaidiwe. Alladhi min shi'atihi, yule ambaye ni katika jamaa yake Nabii Musa, pale pale akaomba msaada. Ala alladhi min aduwihi, dhidi ya yule ambaye ni katika adui yake. Kamuomba Musa, nisaidie, amenizidi huyu mimi, hawa watuonea sana sisi, wewe kaka yangu mimi, sisi tunajua habari zako wewe na hivi na hivi. Kumbe watu wote, Mayahudi wote wa Masri wanajua kuokotwa kwake Musa ni ufumbuzi wao, walikuwa wakijua hivyo. Yale mambo yalikuwa nakwenda kinong'ono nong'ono, kila mmoja shikio lake amelitega, kuna nini yuko sasa hivi? Je, mtoto yuko miaka mingapi sasa hivi? Je, anafanya nini sasa hivi? Hawajui Mwenyezi Mungu hasa ameandaa kitu gani, lakini wanajua kwamba hapa patatokea mambo makubwa. Upesi upesi jamaa yake akamuomba nusra, nisaidie juu ya huyu. Damu nzito kuliko maji, mshipa Musa amempiga pale, anajua dhulma anaofanyiwa jamaa zake pale. Alipotaka ruhusa huyu, basi Nabii Musa akaingia katikati ya ugomvi. Fawakazahu Musa, alipoingia katikati ya ugomvi, katika kule kusaidia na kuamua, alisukuma gumi Nabii Musa kumtandika nalo yule adui yake. Na kwenye Qur'ani katajwa vipi Musa? Hata ulipimie gumi lake likoje? Falamma balagha ashuddahu wastawa, alipofikia kuwa na nguvu na kusitawi, ina maana Musa alistawi kweli, konde lake ni tofauti na konde la mtu mwingine. Labda kwenye mezani sasa hivi tunaweza kumweka Musa kwa wakati wa leo na kina Mike Tyson wale au kaina pamoja, labda wako vile heavyweights. Kasukuma sumbwi, fawakaza, anasema fawakazahu Musa, Nabii Musa akamsukumia gumi yule adui yao, faqada alaihi, akammalizia umri wake pale pale, on the spot. Baada ya pigo la gumi pa na pale pale mtu moyo wake umestop pale pale, gumi halikuweza kumdhani kumpa nafasi hata ya kuhema. Faqada alaihi, akammalizia umri pale pale, kishaua Musa, kaua. Lakini kuwa kwenyewe ni manslaughter, bila kukusudia. Alikuwa anaingilia kati yeye kuamua ugomvi, na akahisi kwamba jamaa yangu anaonewa, akahisi jamaa yangu hapa amezidiwa, akawa anamsaidia, akaona kwamba amsukumie sumbwi yule adui yao. Faqada alaihi, akamhukumia mauti yake pale pale. Qala, kwa kuwa Nabii Musa kapewa ilmu na Mola wake na hukumu na Mola wake, pale pale akenda kwa Mwenyezi Mungu, japokuwa ni kijana hapo alipo, lakini kwa sababu alipewa na Mola wake hukman wa ilman, na kwa kuwa yeye alikuwa ni minal muhsinina. Qala, akasema Nabii Musa, hadha min amali shaitani, do nishaua, hichi ni kitendo cha shetani hichi. Innahu, hakika yeye shetani, aduun, ni adui, mudhillun, mwenye kupoteza, mubin, aliye wazi kabisa, hakujificha, yuko wazi wazi. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, kama mfano wa shetani anapomwambia mjirani mwanadamu kufuru, ima kwa kuua au kwa kushirikisha au kwa lolote baya. Falamma kafara, anapoamua mja kumtii shetani akakufuru, qala, shetani husema, kakaa mbali kabisa, karuka, qala inni bari'un minka, lo, mimi najitenga mbali na wewe sasa, ushaua. Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi keni namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Du, umekwenda kuua, ushaua we. Hey, lako mwenyewe hilo, mimi nakwenda zangu. Nabii Musa aliona kwamba shetani kamchezea kuingilia ugomvi kwa namna ile. Qala hadha min amali shaitani, upesi akakimbilia kwa Mwenyezi Mungu akasema hii ni kazi ya shetani. Innahu aduun, hakika yeye ni adui, mudillun, mwenye kupotoa, tena mubin, aliye wazi kabisa. Qala, akazidi kusema Kwa kumwelekea Mola wake Nabii Musa akasema, Rabbi, Mola wangu, inni dhalamtu nafsi, mimi kwa hakika sasa nishadhulumu nafsi yangu ya Allah, nimeua ingawa bila kukusudia, lakini ndo nishaua. Dhalamtu nafsi, mimi nimedhulumu nafsi yangu, faghfir li, basi nakuomba Mola wangu unisamehe. Mola wake alikuwa anajua kama kadhulumu, kakosea, si makusudi. Faghafara lahu, akamsamehe kosa lile. Innahu huwa al-ghafuru rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu sifa yake ni mwingi wa kusamehe na pia ni mwingi wa kurehemu. Faghfir li faghafara lahu, nisamehe akamsamehe. Hapa dondoa kwenye kitabu cha Mungu dhikri ya kurejea kwa Mola, kwa Mwenyezi Mungu, katika miongoni mwa dhikri kubwa ni hii moja. Wakati wowote utapoteleza kufanya lolote, tumia sana maneno ya Nabiyullahi Musa, inni dhalamtu nafsi faghfir li. Mbele yake kuna kitu faghafara lahu, na inshallah na wewe itakuwa vile vile uambiwe faghafara lahu, tumemsamehe. Okota dhikiri hii kwenye Qur'ani, itie kibindoni, uwe unaitumia sana, hata kama hutambui kile ambacho umekikosea wewe, katika kinywa chako iwe imerutubika tu maneno haya, inni dhalamtu nafsi faghfirli, inni dhalamtu nafsi faghfirli. Kila wakati katika istighfari zako tumia istighfari hii ya Musa, hasa hasa katika wakati kama utakuwa macho kwenye ashari karibu na alfajiri, saa zile Mwenyezi Mungu anasema wabil ashari, na wakati wa karibu na alfajiri wameyapata walioyapata peponi kwa sababu walikuwa macho. Wabil ashari hum yastaghfiruna, na wakati wa karibu na alfajiri wao wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Basi mtake Mwenyezi Mungu msamaha kwa maghfira yoyote wajuayo, na usisahau kutumia dua ya maghfira iliyofundishwa ndani ya Qur'ani na Mwenyezi Mungu ambayo Musa akiitumia. Faghfara lahu, akamsamehe. Innahu huwa alghafuru rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na pia yeye ni mrehemevu. Qala, Nabii Musa akasema, Rabbi, Mola wangu, bima an'amta alayya, kwa yale ambayo mimi umeneemesha juu yangu. Umenipa neema kubwa Mwenyezi Mungu, umenipa neema ya nguvu, umenipa neema ya afya, umenipa neema ya ilmu, umenipa neema ya hikma na hikma nyingi, umenipa neema ya kuhifadhiwa na adui yangu, ananilea yeye, ananilisha yeye kwa nguvu zake. Neema ulizonipa mimi sina kuzihesabu, siwezi kuzilipa. Akaona Musa haya aliyoyafanya, na umri wake ni umri mbaya, umri wa ujanani. Maaghlabu kijana anakuwa atawaliwa sana na shetani. Anapokuwa kijana mtu anakuwa haoni mbele wala nyuma, anaona nafsi yake vile inavyotaka, aikidhi tu, aishibishe tu namna inavyotamani, aipe tu, ndivyo kijana anavyokuwa. Basi Nabii Musa akasema katika yale aliyopewa na Mola wake alikumbuka, Rabbi, Mola wangu, bima an'amta alayya, kwa sababu ya neema ambazo umeneemesha juu yangu, na kuomba Mwenyezi Mungu, falan akuna, na kuomba unisaidie nisiwe tena mie baada ya leo mwisho, falan akuna, nisiwe tena mimi dhahiran, ni msaidizi lilmujrimina, wa watu waovu, hata kama ni jamaa yangu, hata kama ndugu yangu, madhali ni muovu. Mwenyezi Mungu huwa hapendi kusaidiwa mtu muovu. Kunu qawamina bilqisti shuhadaa ala mnashuhudia haki ilivyo, walau ala anfusikum, hata kama ni nafsi zenu, wal aqrabina, na jamaa zenu wa karibu. Madhali mnasimamia haki, basi in yakun ghaniyan au faqiran, jamaa yako akiwa ni masikini au tajiri au kilema au hivi, fallahu aula bihima, Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kustahiki kuwaonea huruma zaidi. Musa alilielewa kosa alilofanya ni katika akbar kabair, na kwa kuwa yeye ni binadamu, lakini wakati huu bado utume haujenda.
Yumo kwenye ujana tu. Anapokwenda kwenye utume tena huko anapata nishani ya kwamba yeye ni maasum, anahifadhiwa na Mwenyezi Mungu kuyafanya mambo katika akbar kabair. Lakini sasa ameingia, lakini si makusudi. Rabbi bima an'amta alayya, Mola wangu kwa sababu ya neema ambazo umeneemesha juu yangu. Yasikilize vizuri maneno haya Muislamu, sote tuna neema za Mwenyezi Mungu nyingi nyingi, na tunamkufuru Mola wetu kwa sababu ya neema bwana. Wakati mwingine pesa zinatuzuzua, wakati mwingine ilmu yatuzuzua, wakati mwingine nguvu za kiwiliwili zatuzuzua sana, tukapita tukionea watu bure mitaani humu. Nabii Musa anamwelekea Mola wake, ihifadhi dhikiri hii vile vile ya Nabii Musa uwe ukiitumia kila mara. Rabbi, na neema unazo, usio kasema lakini mimi sina neema. Yeye Musa alikuwa na neema nyingi. Neema unayo, kule kuamka wewe mzima tu, mguu wako na utikisa unavyotaka, mkono wako na unyoosha unavyotaka, basi tayari wewe una neema nyingi. Jicho lako linaona, sikio lako lasikia, na ulimi wako unaweza kutamka maneno yakafahamika. Wewe tayari ni mtajiri kuliko matajiri. Na ndiyo maana katika dhikri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiamka tu huwa anataja neema hizo kumshukuru Mola wake. Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Sifa kwa ukamilifu ni za Mwenyezi Mungu ambaye amenihuisha mimi baada ya kunifisha usingizini mwangu nilipokuwa nimelala. Wa ilaihi nushur, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mkusanyiko wa viumbe. Au alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikrihi. Sifa kwa kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu ambaye radda alayya ruhi, amerejesha juu yangu roho yangu, wa afani fi jasadi, na akanipa afya mimi katika mwili wangu. Tayari neema hiyo, wangapi wangapi mapesa wanayo, lakini kwa sababu ya udhalilifu walionao wa afya, basi hawayaonei utamu maisha kidunia haya, wamekwisha hivi vitandani tu, kila kitu nafanyiwa hapo hapo. Basi neema unayo, sema kila mara Rabbi bima an'amta alayya, Mola wangu kwa sababu ya neema ambazo umeneemesha juu yangu, na kuomba unisaidie, falan akuna, nisije nikawa mimi dhahiran, ni msaidizi lilmujrimina, kusaidia waovu. Hatuoni dunia inavyokwenda mrama, waovu namna gani wanavyosaidiwa? Basi dhulma imeanzia pale, watu ambao wana uwezo, wana neema, wanawasaidia waovu, na ndiyo maana dunia ikawa imejaa viza. Nabii Musa anaomba kwa Mola wake asiwe miongoni mwa watu wanaosaidia waovu kwa neema alizokuwa nazo. Ihifadhi sana neema yako, wasaidie wanaohitajia, wasaidie wanyonge, usiwasaidie waovu. Neema itumie vizuri bwana. Iko siku Mwenyezi Mungu atakugeuzishia upepo uje uyaone mambo magumu mno. Anakuachia tu kwanza unavyosaidia waovu, iko siku atakugeuzia na wewe vile vile upepo. Falan akuna dhahira lilmujrimina, basi naomba Mwenyezi Mungu nisaidie, unipe nguvu, nisiwe mimi ni miongoni mwa wasaidizi kuwasaidia watu waovu. Hii Qur'ani hii, visa vya manabii Mwenyezi Mungu anasema ma kana hadithan yuftara laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albabi. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsilan likulli shay wa hudan wa rahma liqaumin yu'minun. Kwa hakika hapa unachukua kitu hapa, kwa sababu huu ni uongofu umeandaliwa kwa ajili yako mu'min, na ni upambanuzi wa kila kitu. Tunaokota mambo hapa. Binadamu anapokuwa kijana anakuwa ni mtu wa hatari, anatakiwa awe hivi kama Nabii Musa. Falan akuna dhahiran, nisiwe mimi msaidizi lilmujrimina, wa watu waovu. Na kusaidia kuko namna nyingi. Binadamu hataki kuambiwa mengi kwenye kusaidia. Kusaidia uovu, kusaidia uovu ni katika namna nyingi unasaidia uovu bwana. Uovu usingekamata hatamu duniani kama sikusaidiwa na wenye neema. Wenye neema ndo wenye mambo, ndo wanaowafanya madhalim kuwa naendelea na dhuluma zao, wenye neema. Nabii Musa naomba falan akuna dhahira lilmujrimina fa asbaha, Na siku nyingine Nabii Musa akaamka asubuhi, fil madinati, ndani ya mji wa Masri, khaifan, sasa amejawa na hofu ndani ya moyo wake. Kisha uwa, na aliyemuua ni katika kabila la Kikibti, mtu katika jamaa ya Kifirauni. Kaamka asubuhi, sasa mambo yameharibika kichwani kwake, nifanye nini mimi? Firauni kwa anavyonielewa mimi nilivyo hapa sasa, hatoniachilia. Kama kaniachia mchanga, sasa mambo mengine sasa nishaua, memua jamaa yake. Khaifan, anaogopa Musa, yatarakabu, na huku anavizia vizia apite njia gani, nani anakuja mbele, anajibanza kwanza. Akipita katika royal family ile anajibanza kwanza, mtu kishakufa na habari ile imekuwa hajulikana nikamuua, watu wanahangaika tu. Yule jamaa yake yule alomsaidia pale kaizuia siri ile kwanza isitoke. Wameambizana pale kwa ishara zote kwamba msaidie isitoke habari ile, na hakuna aliyeona mwingine pale isipokuwa wao tu peke yao ndio wenye kujua habari ile. Lakini Musa sasa anaogopa, akitafutwa kama haonekani. Hii habari ya kuua bwana, lazima mtu baadaye anakuwa na guilty conscience. Sio mchezo kuua, roho ya mtu si maskhara. Na kama atajitia jabari mtu, yeye hajali kitu, mlevi sana, anaua vya kuua, hata habari hana, haogopi. Mwenyezi Mungu anamgoja alale tu, anamgoja alale tu, akifumba macho anamuonesha arwahi zote ambazo kaziua zinakuja usingizini, arwahi zile kushitaki. Hapo ndipo mtu anapoamka mental case, anawazimu dhahir shahir, kuua si mchezo. Zinakuja baadaye arwahi zote zile zilizoziua zile, na hususan wakati wa kuondoka duniani, lazima zije, lazima zije. Zimekamata vichwa vyao, vingine vimechinjwa, wanakamata vichwa na kuja na wanamwambia Mwenyezi Mungu pale pale, Rabbi salhu, Mola wangu niulizie huyu, fima katalani, kwa sababu gani hasa niloifanya atakaniua, kaniua. Basi jambo la kuua lazima limfanye binadamu moyoni mwake muharibike, hataki bwanani, lazima hofu ingie, lazima atafute usafiri mtu wakati wote, akimbie kwenye nchi ile asionekane. Kuua sio maskhara. Nabii Musa kaamka khaifan, ni mwenye oga, yatarakabu, anavizia vizia. Kwenye sifa kwenye Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha kana alaikum raqiba, Mwenyezi Mungu ni mviziaji, mchunguzi wa amali zenu. Basi Musa hapa alikuwa yeye yatarakabu, anavizia vizia pia. Ile kwenda kwake katika ardhi sasa hana uhuru, hana furaha. Haya, tembea tembea yake anatembea kwa kuvizia vizia. Fa idha alladhi istansarahu bil amsi, tahamaki yule yule jamaa yake aliyemtaka amnusuru jana yake, jana kamnusuru, haikufika wiki hivyo, jana yake alimnusuru. Tahamaki na sasa hivi bil amsi yastasrikhuhu, anapiga kelele ya kuomba nusra, Musa, Musa njoo nisaidie. Kamkuta anapigana tena. Maana iko kuchoka, alafu watu bwana katika dhulma sio mchezo, iko kuchoka. Alafu Bani Israeli walichoka. Kuna wakati ilikuwa kama wanapambana vichochoroni, basi moja kwa moja kwa sema sasa wakati wetu, usimwache, mnyake, mbinye, namna kama hivi ilikuwa. Walikuwa taabani, hawana raha, wakimpatia nafasi nje ya mji huko viungani, we na wao hujilipiza kisasi vile vile. Kwa hivyo fa idha alladhi istansarahu bil amsi, tahamaki yule yule bwana ambaye alimtaka Nabii Musa amsaidie jana, yastasrikhuhu, na hivi sasa hivi anampigia kelele, Musa Musa sogea hapa bwana, kanizidi huyu, kanichantia kabari na pumzi zitoke, namna kama hii. Qala lahu Musa, alisema kumwambia kijana huyo ambaye jamaa yake Musa anasema, jana kwa leo, innaka laghawiyyun mubin, wewe sasa ni mtu muovu, wewe ni mtu wa shari, wewe ni mgomvi uliye dhahir, unapenda kupambana na ugomvi wewe. Jana kwa leo. Aliposikia vile kwamba sasa kishanchomea huyu mimi utambi, no pambana naye ni katika jamaa ya Kifirauni. Tukitoka hapa akaenda akisema huyu kwamba mimi ni mtu muovu ninaopenda kugombana, sitamjia pengine aliyekufa jana kawa na mimi.
Sasa hapa utambi kishanchomea Musa na kishatoa siri yote, kwa hivyo na mimi sasa namaliza, kama kaanza namaliza. Falamma an arada, maana alyahudu humul yahudu, tutaona mengi baadaye huko watafanya nini mayahudi hawa baada ya kuokolewa na Mwenyezi Mungu, lakini kwa wasita Nabii Musa. Alyahudu humul yahudu. Falamma an arada, Nabii Musa alipotaka an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma, kufanya tena yale yale alofanya jana, yani kumshambulia kwa yule ambaye ni adui yao wote wawili katika ukoo wa Kikibti. Shetani kaingilia kati tena, namwambia msaidie ndugu yako hapa, anaonewa, anadhulumiwa. Kisha omba dua, rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrimina. Lakini sasa dua imekubaliwa. Kwanza kaanza kumshambulia jamaa yake, wewe innaka laghawiyyun mubin. Kisha lakini kaingia kumsaidia jamaa yake. Alipotaka kumsaidia billadhi huwa aduwwun lahuma, na kwa kumshambulia yule ambaye ni adui yao wote wawili. Qala ya Musa, hapa ndipo aliposema jamaa yake sasa. Hakujua kwamba Musa labda anataka kunisaidia mimi kumpiga adui yao, kwa kuwa amenishambulia kwa maneno innaka laghawiyyun mubin. Alipokuwa anakuja Musa alifahamu sasa zamu yangu kuchezea gumi, na gumi la Musa likinipata basi ninakwenda zangu lego mpaka akhira. Jana nimeona mambo yenyewe bwana, kapo mtu chuma mpaka akhira. Alifahamu kwamba huyu Musa anakuja kunishindika gumi mimi sasa. Basi upesi upesi alijiwahi akamwambia, ya Musa, we Musa, we Musa, we, hebu ngoja kwanza kabla hujaua. Aturidu an taqtulani, si unataka kuniua na mie vile vile, kama katalta nafsan bil amsi, kama ulivyoua nafsi jana. Jana umeua we Musa. Kisha itoa siri yote nje. Yule Mkibti pale akaona, ala, twamtafuta jamaa yetu na nikamuua, kumbe Musa. Akaendelea kusema, in turidu, huna jengine utakalo wewe, illa an takuna jabbaran fil ardhi, isipokuwa unataka uwe jabari katika ardhi hii. Wama turidu, na wala hutaki Musa, an takuna minal muslihina, uwe ni miongoni mwa wapatanishaji. Unaamua ugomvi, huji kwa nia ya kuamua Musa, unakuja hapa kwa nia ya kuua. Jana umeua Musa na leo utakuwa tena vile vile. Wama turidu, na wala hutaki Musa, antakuna minal muslihina, kuwa wewe ni miongoni mwa wapatanishaji wanaofanya mema. La, habari ishavuja, ishasemwa na imesikilikana mpaka nyumba kubwa, kumbe Musa ndo aloua jana. Anasema Mkibti, kwa shikio langu imetokea hivi hivi hivi, na jamaa yake mwenyewe ndo ushahidi umetoka. Sasa ushahidi gani mwengete upate? Umetoka ndani huo. Firauni moja kwa moja ametoa ilani, Musa atafutwe, na yeye ni wanted, anatafutwa, anatakiwa dead or alive. Ikiwa atapatikana kishakufa, kama mtamshambulia mpaka mumuue, muweni. La, kama mtaniletea uhai, kama mtamuweza, maana kibabe kizima kilikuwa Musa, Firauni akikijua kakilisha mwenyewe. Anaambia kama mtamua muweni, lakini kama mtaweza nileteni uhai, nitamshikisha adabu sasa, na lazima uawe. Wajaa rajulun, akaja mtu mmoja, min aqsal madinati, akitokea mbali na mji, vijijini huko, amekuja yasaa kwa haraka mbio sana. Qala, akasema kumwambia, ya Musa, ewe Musa, innal malaa, hakika wakuu wa nchi hii. Na huyu inasemekana ni mtu ambaye si katika kabila lake Musa, lakini Mwenyezi Mungu alikuja kaitia imani kwake vile vile, akaiona dhulma wanaoifanya jamaa zake, hakuwa pamoja nao. Yuko kule katika kasri ya Firauni, ni miongoni mwa washauri, lakini siri zikipangwa huwa anasikia, nyingine zikimtikisha vichwa, zikimsikitisha. Kwa hivyo palipopangwa njama ya kuuawa Musa alikuwepo. Akatoka atokako nje ya mji mbio sana, kwa haraka sana, kamtafuta Musa mpaka mpata. Na ndo Mwenyezi Mungu sifa yake ilivyo. Popote panapokuwa na maadui zako, wallahi na mwema wako anatoka ndani ya maadui.
Rajulun mu'minun yaktumu imanahu, anapatikana mtu ambaye kaamini anaificha imani yake pale hajulikani. Akamwambia, ya Musa, ewe Musa, innal malaa, hakika wakuu wa nchi hii, yaatamiruna, wanapanga mashauri, wamo kwenye mkutano siku zote wanakutana, tutampata wapi? Na hivi huonekani siku zote hizi toka juzi. Yaatamiruna bika, wanapanga mashauri kuhusu wewe, liyaktuluka, ili wakuue. Mimi na saha zangu ninavyokwambia, ninavyowajua watu hawa, ni mimi ni miongoni mwa watu wanaopata bahati ya kukaa kwenye parliament, na ninajua mipango gani sasa imepangwa ndani. Wasia wangu mimi, nasaha zangu mimi, nakwambia Musa, fakhruj, ondoka hapa, maana mimi ninayo hikma na ninayo maarifa kwamba wewe ni andalio la Mwenyezi Mungu kuja kuinusuru nchi hii na watu hawa wanaodhulumiwa. Nafahamu siku moja Musa utakuwa wewe ni mtu maalum wa kunusuru nchi hii. Ondoka Musa, usiuawe wala usifanye ukaidi. Musa, fakhruj, ondoka. Inni laka minan nasihina, hakika mimi kwako ni miongoni mwa wenye kukupa nasaha. Nabii Musa akatekeleza wasia aliyopewa, akafata maneno, akasikiliza. Fakharaja minha, akatoka Nabii Musa katika mji huo, anakwenda kwa miguu, hana hata kipando. Khaifan, hali ya kuwa amejawa na hofu, ni mwenye hofu nyingi. Yatarakabu, anavizia vizia vile vile kama jana. Qala, okota dhikri nyingine hiyo, ichukue itie kibindoni. Ya tatu hiyo, huo ukiitumia katika dhikri zako, itumie hii. Qala, Nabii Musa akasema, Rabbi, Mola wangu, najini, niokoe mimi, min alqaumi dhalimina, kutokana na watu madhalim. Okota dhikiri hii, dunia imejaa dhulma na madhalim, huo ukiitumia kila mara hii, kama mara 40, kama mara 100, we kila mara sema Rabbi najini min alqaumi dhalimin. Na hata kama utakuwa kwenye sijida hapa, utakuwa huisomi Qur'ani, utakuwa unaisoma kipande cha dua kilichofunzwa ndani ya Qur'ani. Ama katika rukuu na katika sijida imekatazwa kusoma Qur'ani. Mtume anasema inni nuhitu, mimi nimekatazwa, an aqra alqur'ana, kuisoma Qur'ani yote nzima, kama ni aya au sura, rakian au sajidan, nikiwa ni mwenye kurukuu au nikiwa ni mwenye kusujudu. Fa amma fi rukui, ama katika rukuu, fa'adhimu fihi rabbi, mnaposwali katika rukuu mtukuzeni ndani yake Mwenyezi Mungu, subhana rabbiyal azim. Qur'ani si pahala pake pale. Wa amma fi sujudi, ama katika sijida, pamoja na dhikri za katika sijida, fajitahidu fi duai, jitahidini kuomba dua yoyote japo ndogo. Na mnapoomba dua katika sijida, basi mfahamu faqaminun an yustajaba lakum, thibitisheni kwa uhakika kwamba patajibiwa dua utaomba kwenye sijida. Unaweza kusema Rabbi najini min alqaumi dhalimina, Mola wangu niokoe mimi kutokana na watu madhalim. Hii dhikri nyingine ichukue vile vile uwe ukiitumia. Tutakuja kuona katika darasa zifuatazo Nabii Musa baada ya dua hii, na anatoka sasa katika mji wa Misri, anaelekea wapi? Atakwenda kukutana na nini? Maisha yake atakwendaje? Na hatimaye matayarisho ya Mwenyezi Mungu, hikma ya Mwenyezi Mungu tutaipata baadaye ikoje hapa duniani. Na ninakwambia kila wakati, rejesha gurudumu lako la akili, jifikirie utoto wako, jifikirie uliocheza nao, jifikirie mpaka sasa ukoje, namna gani ulivyo, halafu jiulize, kwa nini Mwenyezi Mungu amenifikisha hapa mimi? Ameliandaa jambo gani kwangu mimi? Mimi ni nani na ananitayarishia nini Mwenyezi Mungu mimi? Jifikirie sana binadamu jambo hilo. Hivi visa vya manabii ndio vinatupeleka kule, tujifikirie. Na kwa nini Mwenyezi Mungu akakukutanisha kama wewe ni mwanamume kumuoa fulani, na kwa nini mnasikilizana sana? Tazama baraka ilivyokuingilia tokea kumuoa yeye. Na kama wewe ni mwanamke jifikirie vile vile, kwa nini akanchungia fulani huko aliko, simjui ndewe wala sikio, akaja akawa ndiye mume wangu? Halafu kwa nini fulani ndio baba yangu? Kwa nini fulani ndio mama yangu? Kwa nini fulani ndio watu wa ukoo wangu? Fikiria sana mambo hayo, halafu mtizame Mwenyezi Mungu hikma yake hasa anakupeleka wapi. Insha Allahu Taala, darsa za kesho Jumamosi na Jumapili zitakuwa katika msikiti wa Raha Leo, na tutaendelea na maudhui ya